Amechagua kwenda FC Barcelona.
Yuko sehemu sahihi na naamini na naona nafasi yake.
Wachezaji hao wakikosekana kutokana na majeraha.
Sahihi.
Hii inaweza kuwa msaada mkubwa kwa mwalimu Hansi Flick.
Barcelona sio wapumbavu.
Karibu katika anga za kimataifa, tuendelee kuangalia yale yote ya kimichezo kupitia Sports Recap, na huku leo katika anga za kimataifa tumetua pale nchini Spain ndani ya klabu ya Barcelona, miamba hii kutoka Nou Camp, na kubwa zaidi tutakwenda kuangazia namna ambavyo wamekamilisha dili la Marcus Rashford kutoka pale Manchester United na wamekwenda kujiunga na miamba hiyo. Hebu tuone nini ambacho kimeweza kufanyika. Mimi ni Kepo Benedicto, mwenzangu ni Joakim Moshi. Karibu sana katika anga za kimataifa. Yes, na katika anga za kimataifa kama ambavyo nimekujuza Moshi, FC Barcelona tayari wameshakamilisha usajili wa Marcus Rashford kutokea pale Manchester United.
Naam. Sahihi, sahihi.
Manchester United kwa sasa wameshaachana rasmi na Rashford na wametimkia pale Barcelona, licha ya Juventus pia vibibi hivi vya Turini kuonyesha kwa nia kwelikweli ya kumhitaji Rashford, lakini amechagua kwenda FC Barcelona kwa dili la mkopo wakiwa na option ya kumnunua moja kwa moja endapo atafanya vizuri.
Turini. Sahihi. Moja kwa moja.
Na utofauti ni kwamba Juve alikuwa analipa ada ya usajili, lakini Rashford ameopt dili la mkopo kwenda ndani ya Barcelona, lakini pia amepunguza asilimia 15 ya mshahara wake ili tu ajiunge na FC Barcelona.
Sahihi. Barcelona. 15 ya mshahara.
Tuanze hapa. Barcelona kwa Rashford ni mtu sahihi kwenye timu yao?
Ni mtu sahihi sana.
Mtu wa maana kabisa.
Kwanza sana, ni katika watu ambao wamefurahi Rashford kujiunga na Barcelona, mimi nikiwemo. Kwa maana gani? Naweza nikakurudisha nyuma kidogo. Mwangalie Rashford alivyokuwa Aston Villa. Yaani alikuwa anacheza mpira unaona kabisa huyu Rashford ndio Rashford wa miaka wakati anaanza, sijui unanielewa.
Of course alirudi katika hali yake ya kupambana.
Yaani alikuwa na confidence, alikuwa anajiamini, unaona kabisa huyu kuna kitu ambacho alikuwa anakikosa ndani ya Manchester United. Na Rashford ukitaka kuangalia umri wake miaka 27, sio kwamba kashavuka ile age hapa. Ni age ambayo inahitaji mataji.
Bado.
Na kwenda Barcelona unakutana na watu ambao pia watakupa changamoto. Kumbuka upande anaoenda kucheza yeye kuna mtu kama Rafinha, mtu ambayo tayari ashaonyesha, sijui una sahihi, sahihi.
Rafinha, of course ndo kapteni.
Kwa hiyo Rashford mimi namuona yuko sehemu sahihi na naamini na naona nafasi yake ndani ya Barcelona, kwa sababu Barcelona wamefanya hivi baada ya kumkosa Nico Williams ambaye wengi walikuwa wanaamini anaweza kaenda pale kashirikiana na Lamine, lakini kwa ujio wa Rashford mimi naamini Barcelona atacheza na naamini ataisaidia timu yake hata ya taifa.
Yeah. Okay.
Yep.
Sawa, ataisaidia hata national team ya England kwa sababu atacheza katika klabu ambayo itampa nafasi kubwa sana.
Sahihi.
Umemtaja Nico Williams ukanikumbusha kitu. Jose Mourinho, kocha huyu wa Fenerbahce, lakini pia aliwahi kufundisha Manchester United, Chelsea wakati fulani, Spurs, Real Madrid, pia ya Inter Milan.
Ya Madrid, Inter Milan.
Kocha huyu mwenye uzoefu mkubwa sana katika mpira wa miguu duniani na ndio ambaye aliongoza FC Porto kushinda UEFA Champions League pia.
Yes, sahihi. Sahihi. Yes, sahihi, sahihi, sahihi.
Tukimtaja sifa zake hapa inakuja ile za special one.
Ah, the special one, one sahihi.
Sasa ametoa maoni juu ya usajili wa Rashford kwenda Barcelona.
Yeah.
Amesema katika kitu ambacho Barcelona wamewin basi ni kumpata Rashford.
Sahihi, sahihi.
Na yeye anasema ni mchezaji ambaye ana kiu ya kufanya makubwa, ana kasi, ana nguvu.
Sahihi. Sahihi.
Hata anasema licha ya kumkosa Nico Williams, Rashford ni yani replacement sahihi kabisa ya Nico Williams.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kumpata Nico na Rashford, bora Rashford. Unaungana na mwalimu Jose Mourinho?
Kabisa. Yaani kwa Mourinho hata angekuwa karibu ningeenda kumuuliza, je, alinichungulia kwenye mawazo yangu, kwa sababu kama unakumbuka nilikwambia pia kwamba baada ya Barcelona kumkosa Nico Williams akili yao ikarudi kwa Rashford, na Rashford ni chaguo sahihi.
Yeah, sure.
Kwa maana gani? Unaangalia uwezo wa Rashford. Rashford Manchester United sio kama kashindwa kucheza, ila Manchester United walimpa mzigo mkubwa, sijui unanielewa, alafu timu ilikuwa ni mbovu, sijui unanielewa. Kwa hiyo uonekana Rashford alikuwa anaonekana, sema walimu, sikia kwamba Rashford alikuwa anaonekana, ila mchezaji inakuja kuna stage inafikia kwamba unaona mimi najituma, ila sipewi ile thamani ambayo mimi napaswa kupewa.
Ya, sasa kwenye ubovu inabidi wewe uonekane. Ya, kweli?
Kwa nini sasa niendelee kujituma? Lazima niwe wa kawaida. Mwangalie Rashford baada ya kuja Aston Villa, nadhani umeona kawasaidia hadi wamefika robo finali ya Champions League, sijui unanielewa.
Ya UEFA Champions League, yeah.
Kwa hiyo Barcelona sio wapumbavu.
Barcelona ni klabu kubwa, hakuna mchezaji ambaye hatamani kucheza Barcelona. Kwa nini wamemfuata Rashford? Wanaamini ni mtu ambaye ni sahihi. Na mimi nikimwangalia Rashford, umri wake, jinsi alivyomaliza msimu wa Aston Villa, ni mchezaji ambaye ni sahihi. Kwa hiyo mimi naungana na Mourinho na atawasaidia sana, atawasaidia sana.
Yeah.
Yeah, kwa sababu tunaona wachezaji wengi ambao wanatoka Uingereza wanaenda Spain wanafanikiwa, wanafanikiwa wengi sana. Kwa hiyo mimi naamini Rashford ni wakati wake sahihi.
Yeah.
Yeah, na uzuri pia Waingereza sasa hivi wamekuwa ni watu ambao wanatoka kwenye ligi zao. Tumeona Jude yupo kule, sijui unanielewa. Kwa hiyo ataendelea kupata confidence. Tumeona Alexander Arnold yupo kule.
Yeah.
Kwa hiyo yaani yeye mwenyewe atakuwa anaamini kwamba niko nyumbani na rafiki zangu, sometime mechi hamna, na wanaweza wakatembeleana. Yeah.
Wanaweza kutembeleana pia.
Yeah.
Nimeshuhudia miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo umevizungumza mwanzoni ni uwezekano wa Rashford kupata nafasi.
Naam.
Ukiangalia FC Barcelona kwa katika maeneo ambayo anacheza, licha ya kwamba tunazungumza uwepo wake yeye pia ni mgumu pia kupata nafasi, lakini tumeshuhudia mara kadhaa pia wachezaji hao wakikosekana kutokana na majeraha.
Sahihi.
Hii inaweza kuwa msaada mkubwa kwa mwalimu Hansi Flick.
Yani licha tu yani hata kupata majeraha, Rashford mimi naamini anaanza. Ataingia kwenye kikosi cha Barcelona.
Cha kwanza
Yani haijalishi kama ataanza au kwenye 18.
nani?
Kuna Torres, sijui umenielewa, Fernando Torres pale yani.
Ferran Torres, lakini si huwa anasubiri mpaka Lewandowski akosekane.
Sasa Lewandowski ukiangalia umri wake sio mtu wa kumtegemea. Kuna mechi unahitaji vijana wa kupambana, kuna mechi unahitaji vijana wagongane, sijui unanielewa. Rashford kashatuonyesha ana uwezo wa kugongana, kupambana. Torres ashatuonyesha ana uwezo huo, Rafinha ana uwezo huo. Ukija kwa bwana mdogo Lamine, japokuwa bado hajakomaa, ndio hapa sasa una option. Una Rashford, una Torres, je, nani aanze? Bado una vijana wengine. Kwa hiyo mimi naamini Rashford kwa ndani ya Barcelona atawasaidia nao pia, wana uwezo wa kumchukua moja kwa moja mwisho wa msimu.
Yeah, nimemwangalia mwalimu Hansi Flick. Sio muumini wa kutumia false strikers katika mechi zake. Huwa anapenda kupata typical striker katika eneo la mwisho. Kwa maana amekuwa akifaidika na Ferran Torres, lakini pia umemtaja Roberto Lewandowski ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya Barcelona. Sina uhakika kama Rashford anaweza kumudu kucheza kama typical striker. Ni mzuri akitokea pembeni na akicheza hapo kama namba 10. Hii inaweza kuwa ugumu kiasi gani kama mwalimu akiamua kumtumia kama final striker?
Itakuwa ina faida kwake. Itakuwa ina faida kwake kwa sababu gani? Ukitaka kuangalia Hansi Flick msimu uliopita wa UEFA Champions League alifeli wapi? Alifeli kwenye striker. Lewandowski uliona alikuwa ni majeraha, ndio kitu ambacho kilikuwa kinawasumbua. Na hata ukiangalia mechi ya mwisho dhidi ya Inter, Lewandowski anakuja kupata nafasi dakika za mwisho, alijaribu kuonyesha kitu. Kwa hiyo pale inakuonyesha kabisa angekuwa na striker natural angeweza kuwasaidia. Yeah, kwa hiyo kwa Rashford kuwepo pale, mimi naamini Rashford ni mchezaji bado mdogo, anaweza kuswitch. Unaweza kumweka winga akakupa, unaweza kumweka striker akakupa, kwa sababu Manchester United tulikuwa tunaona kuna muda alikuwa mwanzoni alikuwa alivyoanza alikuwa anatokea pembeni. Yaani ni striker ambaye anashambulia kutoka pembeni. Ila baada ya kuondoka Wakongo pale Manchester United akakabidhiwa majukumu akawa anatokea katikati. Na tumeona alijitahidi kwa nafasi yake.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kwa Robert Lewandowski umri wake kuja kumuongezea kijana kama Rashford, naamini anaweza kucheza nafasi ya Robert Lewandowski kwa sababu Fernando Torres ametupa ila hajatupa kile ambacho watu walikuwa wanaamini sana.
Yeah.
Yep.
Sawa, tutashuhudia nini ambacho kitatokea kwa Marcus Rashford na klabu ya FC Barcelona hapo msimu ukianza na msimu ukirejea pia, kila timu zikihakikisha zinaimarisha vikosi vyao ili kuweka mambo sawa. Na pengine ni habari njema pia kwa mwalimu Hansi Flick akiongezewa machaguo ya yeye kuona kama anaweza kuweza kuboresha katika kikosi chake. Kufika hapa tunafika tamati ya Sports Recap katika siku hii ya leo. Ilikuwa nami Kiepo Benedicto, mwenzangu ni Joakim Moshi. Bila shaka tumekupa kile ambacho unatamani. Nikusii tu usikose wakati mwingine wa Sports Recap ili uweze kupata yale yote ya kimichezo kutokea hapa hapa FGA TV.